الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neema kubwa ndugu zangu Waislamu ni neema ya Uislamu. Hakuna neema kubwa kama neema hii. Ndiye yule bedui aliposikika akisema, na maneno yake yakaandikwa mpaka leo ikawa watu wanayasoma, akimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, ya Rabbana, ewe Mola wetu, laqad a'taytana al-islam wa lam nas'alka, hakika wallahi umetupa Uislamu wakati hatuja kuomba Uislamu utupe. Hakuna yeyote kati yetu ambaye kwamba alituma maombi ya yeye kuwa Muislamu. Fala tahrimna aljannata wa nahnu nas'aluka, basi usitukoseshe pepo wakati twakuomba pepo hiyo. Ikawa Uislamu ndiyo neema kubwa ulimwengu mzima, na hakuna neema kubwa zaidi ya mtu kuipata neema kama hii. Walipokaa masahaba wakawa kila mmoja ajisifu kwa nasaba yake. Kati yao alikuweko Salmanul Farisi, hajulikani alikotoka, kwao ni Fursi mbali, familia yake haitambulikani. Ikawa kila mmoja ajitambulisha na kujieleza nasaba yake, mimi ni mtu fulani, ni mtu fulani, ukoo wetu ni kadha na kadha. Ulipofika wakati wake ajieleze, akasema ana ibnul Islam, mimi ni kijana wa Uislamu. Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wardahu yamsikia, akatoka nje akamwambia, wa ana akhuka umman wa aba, na mimi nami ni ndugu yako kwa mama na kwa baba. Manake wewe ndio uliojua uhakika wa kujitambulisha, umejitambulisha kwa dini iliyokuwa bora. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mambo mazuri ambayo mambo hayo labda kuna mtu hayataki. Kila mmoja kati yetu na kila mmoja aliyokuwa ulimwenguni Yuwaenda mbio kuyapata mambo mazuri, iwe mambo mazuri hayo ni mazuri ya kiulimwengu au mazuri hayo ni mazuri ya kiakhira, lakini kila mmoja yuenda mbio kuyapata mazuri anayoyahitaji katika maisha yake. Mwenye kufanya kazi yofanya kazi ili kuhakikisha kwamba ameimarisha na ameyafanya mazuri maisha yake. Anayeoa yuwaoa akitarajia kwamba mke wake awe ndiyo mbora wa wake wote, manake awe ndiyo mke mzuri katika maisha yake. Akizaa pia yuwaomba kwamba watoto wake wawe ni wazuri kuliko watoto wa wengine. Kwa hiyo kila mmoja yuko mbioni kuimarisha, kutengeza na kupata mazuri katika maisha yake, ima yawe ni maisha ya kiulimwengu au yawe ni maisha ya kiakhira, lakini yuko mbioni mwanadamu kuyapata mambo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, pewa ulimwengu mzima, kaa na ulimwengu wote uwe ni wako, lakini mwisho wa kila kitu wa kukusanya yaliyokuwa ulimwenguni ni kuuacha huu ulimwengu. Ndio Al-Imamu Shafi'i rahimahullah akasema, wa in kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'un. Ikiwa una moyo ambao kwamba ni moyo wenye kukinai, basi wewe na aliyeimiliki dunia mko sawa sawa. Manake yule ilikuwa uzuri wa maisha yake ni kuimiliki dunia, na wewe nawe uzuri wa maisha yako ni kutosheka na kile ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Kwa hiyo nyote mko sawa sawa. Yule amepata alichokuwa akiendea mbio maishani mwake, na wewe umekipata kile ambacho kwamba kiko ndani ya moyo wako kutosheka kwako. Kwa hiyo ulimwengu pewa, lakini ulimwengu huu ni mahali ambapo kwamba kumechanganyikana na huzni, kumechanganyikana na vilio, kumechanganyikana na masikitiko. Yaani ni mahali twaishi, lakini hakuna furaha ya moja kwa moja. Waweza ukawa una ulimwengu mzima, lakini ukawa unaoishi nao wa kukosesha amani. Ndio mwenye kusema akasema, wama hurrun yuqimu bidari hunin, muungwana haishi katika mahali penye unyonge. Mtu yoyote muungwana hawezi kuishi mahali ambapo kwamba yuwadhalilishwa, yuwanyongeshwa. Wa in kana maqarra alwalidaini, hata kama yuishi na wazazi wake, lakini kwa kuwa yuwadhalilika ndani ya nyumba hiyo, kwa kuwa yuwateseka, hawezi akaiona furaha ya maisha yake. Samu alkhiyati ma'a alahbabi midanu, mshairi asema kukaa katika tundu la sindano, rumu moja labda haina stima, haina floor, haina maji, lakini unaokaa nao ni watu wanaokupenda, utaona waishi katika kasri kubwa sana. Khudhrul jinani ma'al a'da'i niranu, kukaa katika nyumba kubwa sana, upewe ma apartment makubwa katika maisha yako, lakini uwekwe na watu ambao kwamba ni maadui zako, utaona waishi motoni. Kwa hiyo utaona dunia itakavyokuwa, ipe itakavyokupa, ikimbilia utakavyoikimbilia, ima utaishi na wasiokupenda uone maisha hayana furaha, ima uishi katika hali za maradhi, kula kwako ukawa kwa kubambanya, ima uishi katika hali ya ujinga, hutambui unachokifanya. Kwa hiyo utaona ni maisha ambayo kwamba hayana furaha moja kwa moja. Lakini kuna jambo ndugu zangu ambalo mwanadamu akilipata katika maisha yake, amefaulu ulimwenguni, amefaulu kaburini na amefaulu akhira. Jambo la kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukaishi katika maisha yako, lakini namna unavyoishi ukajitambua na ukajijua kwamba niko katika mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. In sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabun. Yule mmoja asema yakisihi kwako mapenzi, yani yasihi mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kila kitu hakuna faida. As long as Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuanipenda kiuhakika, basi kila mmoja na anichukie.
Na unichukie ulimwengu mzima, lakini nikikaa katika maisha yangu najitambua kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuanipenda, hili lanitosha. Basi mwavuli wa kufunikwa na mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mtu kwa katika maisha yake na kujitambua na kujipata ya kwamba alionayo yamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumpenda, huku ndiyo kufaulu kwa kikweli. Kwa sababu asili ya kila kitu, ndugu zangu, ni kupendwa. Anaishi na mke yuko mbioni mkewe ampende. Anaishi na wanawe yuko mbioni watoto wake wampende. Anaishi na ndugu zake, wawe ni wadogo au wakubwa, yuko mbioni iwe ndugu zake wampenda. Anaishi na familia, yutarajia familia yake iwe yampenda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupenda sisi na yuwahitaji sisi tumpende yeye. Mola Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, ahibbullaha bima yaghdukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba yuwaneemesheni nyinyi katika neema zake. Wahibbuni fi hubbillah, na mnipende mimi katika penzi la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wahibbu ahla baiti fi hubbi, na muwapende jamaa za nyumba yangu katika lile penzi langu. Kwa utaona asili ya kila kitu ndugu zangu ni kupenda. Wewe wahitaji ya kupendwa na wahitaji pia kupenda. Basi ni kina nani ndugu zangu ambao kwamba wamepata hii sifa ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tukiyazungumza haya na kujihesabu nafsi zetu, tujiangalie, je, katika maisha tunayoishi nayo saa hii tuko na sifa za kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kama hatuna, basi tujipambe, tuje tufikie mahali pakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupenda sisi. Kupendwa na Mwenyezi Mungu ni daraja kubwa sana na haipati mtu yoyote. Kuna aya takriban 5 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuzitaja na akasema sifa miongoni mwa sifa za mtu kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na ihsan. Ukijipamba na sifa ya al-ihsan, umejipamba na sifa za wanaopendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya kwanza Mwenyezi Mungu asema wa anfiqu fi sabilillah, toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, na msijiingize nafsi zenu katika maangamivu. Wa ahsinu, kisha baada ya yote hayo fanyeni ihsani. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kufanya ihsani. Kwa hiyo tunaona Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika aya kwamba tuwe na sifa ya kutoa, tusijiangamize nafsi zetu tukiwa twaona kwamba tuangamizika. Pamoja na hayo, kujipamba na sifa ya ihsan ni katika kujipamba na sifa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda wenye kujipamba na sifa ya ihsani. Ndugu zangu Waislamu, katika aya pili Mwenyezi Mungu asema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao kwamba wanapeana mali zao wakati wakiwa na dhiki na wakati wakiwa na nafasi. Yani sifa ya kutoa kwao ipo katika hali yoyote, iwe wanacho wanapeana, na kama hawana pia hujikusuru kusuru pia wakapeana. Walkadhimina alghaidh, na wale ambao kwamba huzuia na kubana hasira zao. Walafina anin nas, na wale ambao kwamba husamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kuwa na sifa ya ihsan. Aya hii tuambiwa siku moja mfalme alialika mawaziri chakula cha mchana. Baada ya ualishi kutimia na chakula kishaandaliwa, akamtuma mtumwa wake kwenda kuchukua chakula. Kaenda jikoni akachukua le dishi kubwa la kigae. Wakati yualeta chakula katika meza kubwa, akateleza, akaanguka, chakula chote kikamwaika. Chakula kilipomwaika, mfalme akaghadhibika, manake sasa wageni wangu hakuna lunch leo. Na ule mtumwa akatambua kwamba bwana wake amekasirika.
Baada ya kulahidh na kuona kwamba mfalme amekasirika kwa umwagaji wa chakula wake, akamwambia mfalme, walkadhimina alghaidh, Mwenyezi Mungu ameapa na wale wenye kuzuia hasira zao. Mfalme kukumbushwa aya akasema, kadhamtu ghaidhi, nimezizuia hasira zangu. Akamwambia walafina anin nas, Mwenyezi Mungu pia ameapa na wale wenye kusamehe wenze wao. Mfalme akamwambia afauna anka, tumekusamehe. Kisha akamalizia akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu apenda wenye ihsani. Akamwambia idhhab fa anta hurrun, nenda uko huru. Ivute picha hiyo kwa mfanyikazi, kwa bosi wake. Ima umechelewa au amekutuma ukafanya mistake kubwa, kisha wakati wa kuzungumzisha umwambie walkadhimin alghaidh. Tujalie amesoma yule bosi wako, lakini masikitiko ni kwamba mabosi wengi labda ilmu ya dini huwa wengi hawana. Lakini je, yuko atakayeweza kukwambia kwamba kadhamtu ghaidhi, afauna ank, nenda nimekusamehe kwa leo? Bila shaka haraka upesi itakuwa ni khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, maana utakuwa na adhabu, ima utakuwa deducted mshahara au utaambiwa wewe una miezi mitatu utapokea mshahara nusu, yani lazima utapata adhabu fulani. Lakini mtumwa huyu amsomea aya mfalme, na mfalme nayo aya ile akaifanyia kazi pale kwa pale, kutambua kwamba mwenye kujipamba na sifa ya ihsan huyu amejipamba na sifa ya kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa'fu anhum wasfah, wasamehe na achilia mbali. Sio usamehe lakini bado uko nayo kifuani. Kuna watu usamehe, nimekusamehe, lakini ile mambo bado uko nayo kifuani mwako. Tuambie, kuna bwana mmoja alipata zake safari ya haji, lakini akawa ana utesi na mmoja katika watu mtaani, akamfuata, ndugu yangu, nimepata safari ya hija, naomba unisamehe. Akamwambia mimi sikusamehe. Hunisamehe? Sikusamehe. Yule bwana akatafuta watu wakubwa, wazee wa mtaa na kina nani, kuja pale kumwambia, jamani, nimepata safari ya hija, lakini ndugu yangu hata kunisamehe, nakubali kosa langu, anisamehe. Basi kadri anavyoambiwa kwamba msamehe ndugu yako, akawa hataki. Mwisho akauliza, huyo yuenda hija, kwani hija ni muda gani? Kaamba huyu labda wiki 2 mpaka wiki 3 atakuwa sharudi. Sasa basi nimemsamehe kwa kiasi cha huo muda peke yake, lakini akirudi tu vita vyetu kama kawaida. Fa'fu anhum, wasamehe, wasfah, kisha tupilia mbali. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu awapenda wenye ihsan. Katika nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa'atahumullahu thawaba ad-dunya wa husna thawabi al-akhirah, akawapa wao Mwenyezi Mungu thawabu mazuri ya duniani na mazuri ya akhira. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia akisema wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu yuwapenda wale wenye kuwa na sifa ya ihsan. Na aya mwisho ya 5 katika masala ya ihsan, Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema thumma taqaw wa amanu, kisha wakamcha Mwenyezi Mungu na wakawa na iman. Thumma taqaw wa ahsanu, kisha wakawa na taqwa na wakawa na ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kuwa na sifa ya ihsan. Kwa hiyo aya 5 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila akitaja sifa na kutuhimiza jambo, mwisho hutumalizia kutuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kuwa na sifa ya ihsan, kuonesha ya kwamba haya ya nyuma kabla ya kufikia kwenye sifa ya ihsan, unapojipamba nayo wewe ni miongoni mwa wenye kuwa na ihsan na ni miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda watu hao. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala, Mwenyezi Mungu yuwapenda mmoja wenu anapofanya jambo lolote, an yutqinahu, alifanye kwa hali mzuri, maanake alifanye kwa ihsan. Na ihsan taarifu yake ni maarufu, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba katika mushahada wamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa huupati ule mushahada wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, jizingatie kwamba wewe Mwenyezi Mungu yukushuhudia. Unapolizingatia hilo, utafanya mambo kiusawa na kiukweli.
Mwenyezi Mungu kutuambia haya au dini kutueleza haya kwamba tushuhudie kwamba twaonekana wakati twafanya, ni nafsi zetu zitubebe na uoga kwamba wakati wafanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lolote, tutambue kwamba hapa tulipo, huwa alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin, yukuona Mwenyezi Mungu utakapokuwa na wakati wafanya ibada yukuona. Leo kuna hizi CCTV kamera, ukifika mahali kazini hauwezi cheza wakati waona kamera ya kuangalia. Bwana mmoja mzungu alikuwa na banda lake la kuku, auza kuku. Basi kila siku wafanyikazi huja mwambia mzee, kuku wa yule amekufa, kuku wa yule amekufa. Na wale watu kuchinja kwao si issue, ikawa wapewa bure, kuleni kuleni kuleni. Sasa mzungu yuenda hasara na ile kwamba kuku kila siku wanakufa. Akamshauri ndugu yake, mfanyeje? Akamwambia wape off kwanza wote, kisha eka hidden camera, tafuta kamera lakini zile za kuzilofichwa usizione. Akawapa off wakaenda zao. Kisha akaja akachukua fundi akaziweka kamera kwa namna ambayo kwamba hawa hawaoni. Kisha wakarudi kazini. Mtindo wao ukawa ni ule ule, mara wamemkanyaga kuku na wale hawawezi dharubu, kikanyagwa kidogo, akipigwa ngoto ashakufa. Mzee kuku amekufa, mboga. Mzee kuku ameumia, mboga. Mzee kumbe yuko ofisini, angalia namna wanavyo, oh, yule kumbe yomkanyaga, yule kumbe yomfanyia hivi, yule yomwagia maji ya moto. Walifutwa kazi. Waliokuja wa pili walipotambua kwamba kuna kamera hapa lakini hatuzioni sisi, ndio ile fa in lam takun tarahu, ukiwa uzioni kamera fa innahu yaraka, za kuona wewe kamera. Kwa hiyo utakuwa na ule uoga, zitakubeba uogope kwamba hapa nilipo naonekana. Basi ikiwa mtu aweza kuogopa kamera kwamba naonekana wakati nafanya kazi, walillahi almathalul a'la, kwa Mola zaidi, kwa sababu unapokwenda na unapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na nyinyi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko na nyinyi Mola Subhanahu wa Ta'ala popote mnapokuwa. Ndugu zangu, miongoni mwa sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kujipamba na sifa hizo hupendwa na Mola, uadilifu, alqist. Wa in hakamta fahkum bainahum bilqist, na ukihukumu kati ya watu hukumu kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu yuwapenda wale wenye kuwa na uadilifu. Na hapa ni uongozi kwa jumla. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man waliya min amri ummati shay'a jia bihi yawma alqiyamati wa yaduhu maghlulatun ila unuqihi, yoyote mwenye kutawalia jambo katika umati wangu, jambo lolote, siku ya kiyama ataletwa ikiwa mikono yako imefungwa katika shingo yako. Jia bihi yawma alqiyama wa yaduhu maghlulatun ila unuqihi, amefungwa katika shingo yake mikono yake. Kisha Mtume asema fakkahu adluhu au ardahu dhulmu, kitakachomfungua mikono yake ni uadilifu wake katika uongozi wake, na kitakachomfanya mikono yake ibakie katika hali ya kufungwa ni dhulma yake katika uongozi wake wakati awaongoza wenzake. Kwa hiyo wa in hakamta, unapohukumu Muhammad, fahkum bainahum bilqist, ambiwa Mtume hukumu kati yao kwa uadilifu, kwa sababu inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kufanya uadilifu. Leo baba unapoletewa kesi na mwanawe wa kike ni mwana wa kiume, usiseme huyu ni mwanangu, aliyemletea kesi si mwanangu. Hukumu kwa uadilifu kati yao. Yule bwana alipoletewa kesi ya bwana ambaye kwamba ana utesi naye, watu waamini kwamba fatwa za huyu bwana ni fatwa za kiilmu. Sasa bwana fulani ukuta wake wa nyumba ukakojolewa na mbwa, lakini aliyokojolewa na mbwa nyumba yake na yule mwenye kutoa fatwa wakawa na utesi. Mabwana wakaenda akamwambia, ayuha sheikh, ma hukmu aljidari idha bala alayhi alkalbu, ukuta una hukumu gani ukikojolewa na mbwa? Yule bwana asema yuhdamul jidar, ukuta utavundwa tu. Manake ajua kwamba nyumba ya mwenzake atakuwa hana nyumba. Basi kuna mzee fulani pale pale akambadilishia maneno akamwambia, alkalbu bala ala jidari baiti, huyo mbwa amekojoa katika ukuta wa nyumba yako. Asema la, qalilul ma yurashu alayhi, maji kidogo imwagiliwe tu. Lakini ilipokuwa nyumba ni ya mwenzake, ukuta uvunjwe. Hukumu ile ile wakati nyumba ni yake, chukuliwe maji nyunyizwe. Sasa jamani, unapohukumu kesi yoyote, hukumu kwa uadilifu, kwa sababu unapojipamba na sifa ya uadilifu, Wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nyumba nyingi huharibika katika maisha yao ya uwanandoa wao kwa sababu wanaohukumu kesi zile hulemea upande mmoja bila ya kujua kwamba ukweli uko mahali gani. Mtoto wa kike amekuja yualia na amekuja mbele ya mamake. Mama haiangalii kesi kwamba labda alokosa ni yeye. Kuna wale watu tuambiwa kwenye mshairi kwamba darabani fabaka, alinipiga alafu akalia yeye, wasabakani fashtaka, kisha akatangulia akaenda akashtaki. Wako watu sampuli hiyo, yeye ndiyo mshari lakini yeye ndiyo mwenye machozi ya haraka. Kulia si alama ya ukweli, na mtu kuwa jumudul aini si alama kwamba huyu ni mtu mkorofi. Kuna watu hawana machozi ya haraka, aweza kafiwa na mkewe na hata usimwone kama yualia, lakini si kwamba hana huzni. Na kuna watu yeye kulia kwake ni kitu kidogo, ukimshtua tu machozi tayari amwaika. Kwa hiyo kule kulia si alama kwamba huyu ni mkweli, na huyu kuwa mkavu wa macho si kwamba huyu ni mrongo. Sasa leo mtoto wa kike akija nyumbani machozi yamwaika, na huku labda amevaa vibaya, usiku ameingia. Wale ndugu zake Yusuf walipomuua Yusuf, walimtupa kisimani katika wakati wa mtana, kisha wakapanga story kwamba baba yetu huyu Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Lakini ukiangalia ilmu nafsi, psychology, tuambiwa 70% imetolewa katika suratu Yusuf. Hawa mabwana walitengeza picha, ndio utaona urongo mpaka upangwe. Idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukiwa mrongo kuwa mwenye kukumbuka, waweza ukazungumza kitu mbele ambacho hakioani na nyuma. Hawa mabwana wakaipanga ile ishu, hatuwezi kwenda kwa Nabii Yaqub mchana macho yetu yaoane na macho yake kisha tumwambie urongo, haiwezekani. Kwanza twende usiku, kisha tukifika usiku lazima tuonekane tuna sikitiko, tuanze kulia. Kwa hiyo wajau abahum ishaan yabkun, walimjilia baba yao usiku wakati wanalia, kuonesha kwamba kuna msiba hapa, kuna sikitiko hapa. Lakini kwa kuwa ni jambo halikupangika vizuri la urongo, Saidina Yaqub alipokuja kuishika nguo ya mwanaye Yusuf akasema, jamani, huyu mbwa mwitu alikuwa na huruma kiasi gani ambapo kwamba aliweza kumshambulia mwanangu, nguo hakuishambulia, alifanya kumvua nguo ndo akamshambulia. Hakukumbuka kupangilia vizuri habari zao wakati wa urongo, lakini wakati ilipokuwa ni ukweli hawakwenda usiku wala hawakulia. Siku Binyamin alipotwaliwa hawakwenda dalili yoyote, baba tumeenda, mwanao ametwaliwa, inna ibnaka sarak, mwanao ameiba. Ikiwa hutuamini, fasalul qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna, uliza msafara, uliza watu waliokuweko hapo. Maanake hawakwenda na ushahidi aina yoyote, kwa sababu si jambo la kupanga, ni ukweli. Kwa utaona mara nyingine mtu mrongo hupangilia habari zake, lakini wakati wewe wa hukumu, fahkum bainahum bilqist, hukumu kwa uadilifu, kwa sababu inna Allaha yuhibbu almuqsitin, Mwenyezi Mungu yuwapenda wale wenye kufanya uadilifu. Mola yutuambia la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hawakatazeni nyinyi kukaa kwa wema na wale ambao kwamba hawajawapigeni vita nyinyi katika dini, wasio Waislamu. Kuna watu sio Waislamu lakini ni wana vita vya wazi, wamedhihirisha zile chuki zao kwetu, hawa hukumu zao ni mbali. Lakini kuna wale ambao kwamba si Waislamu na hawajadhihirisha chuki kwa Uislamu, hawa Mwenyezi Mungu atuambia la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum, hawajawapigeni vita, walam yukhrijukum min diyarikum, hawajawafukuzeni katika miji yenu, antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, muwafanyie wema, muwafanyie uadilifu, kwa sababu inna Allaha yuhibbu almuqsitin, Mwenyezi Mungu yuwapenda wale wenye kufanya uadilifu. Uadilifu nini ndugu zangu? Au uadilifu ni kina nani? Alladhina ya'diluna fi hukmihim, wale ambao kwamba wanafanya uadilifu katika hukumu zao, wa fi ahlihim, katika jamaa zao, wa fi man wallahumullahu alaihim, na katika wale ambao kwa Mwenyezi Mungu amewapa utawala kwao. Umepewa uongozi, umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule uongozi, kwa wale unaowaongoza.
Na ndio utaona baadhi ya watu kwa kuchelea kutokuwa waadilifu walikuwa wakataa uongozi, hawataki. Idha sa'altumul imara fa innama tas'aluna jamratan minan nar, mnapoomba uongozi ujue waomba kaa la moto, ulishikilie likuchome au liatilie lisikuathiri. Tuambiwa la tasalul imara, usiombe uongozi. Fa in sa'alta wukilta, ukiomba uongozi utawakilishwa, utaambiwa ulitaka uongozi wewe, tufanyie haya. Wa in u'tita u'inta, lakini ukipewa uongozi bila ya kutaka utasaidiwa. Leo wengi huomba uongozi, tawafanyia kadha na kadha na kadha, akishapata uongozi yale yote aliyoahidi yanakuwa kana kwamba hakuyasema yeye. Atakuja kumbuka baada ya karibu, kutoka uongozini aje wakumbushe tena, niliwaambia hili tawafanyia, sasa nipeni tena nikafanya. Almuhimu kuwa mwadilifu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu yuwapenda wale wenye kufanya uadilifu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema almuqsituna, wale wenye kufanya uadilifu, ala manamirin min nur, wako juu ya mimbar za nuru, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wullu, wale ambao kwamba hufanya uadilifu katika hukumu zao, hufanya uadilifu katika jamaa zao, wakati wamepewa utawala katika mambo yao. Siombe uongozi. Baba ndani ya nyumba ni kiongozi wa familia ambao kwamba uiangalia. Ndio ile aya tuambiwa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu, mkichelea kutokuwa waadilifu, manake wake wawili kuna kazi. Kwa hivyo umechelea kutokuwa mwadilifu kwa mke wa kwanza na mke wa pili, fawahida, au yule yule mmoja, kaa naye huyo huyo. Umekosa yeye atajua umekosa, umepata atatambua umepata, kuliko uwe na wake wawili. Dhiki za urongo na za ukweli huwa ziko pale pale. Bwana mmoja alioa wake wawili, mke mdogo alikuwa ni mshari sana. Ile siku mume atalala huku kwake, huwatuma watoto wake jaani wakaokote mifupa ya samaki mikubwa. Sasa watoto huenda hawajui lengo lake nini. Kienda enda okota mifupa ya samaki wa majodari wale papa wamletea mama. Mama huja akayaosha vizuri na mume hajui. Mume akitoka asubuhi, yule mama hutoa ile mifupa samaki akaitanganya na tomato, kisha akaenda akaimwaga jaani. Mke mkubwa akipita pale aona, mijuzi nilipewa mchicha huku kuliwa samaki. Akipita, mijuzi nilipewa hichi bwana, mifupa ya samaki, tena mjodari huyu, huyu mkipungu huyu. Sasa ikawa mke ya mchoma ile, na kila siku yosikia kukerekwa, kwa nini mimi napewa chakula duni, mwenzangu apewa vyakula vya thamani? Kumbe ni ushari. Yule bwana akija akiulizwa hata haelewi naye pia, na huwa hatuelewi kweli wanaume mara nyingine. Baadaye ndo ajagundua kwamba huyu mke mdogo ana huo ushari hufanya. Katukua mifupa ya samaki, mara nyingine mifupa ya ng'ombe, ya bucha ile kwamba ni haitumiki, leteni leteni, ichanganya changanya kaimwage kwenye jaa. Mke mkubwa akipita pale aona wenzangu jana kulikuwa kuzuri kwa mwenzangu. Yule bibi mmoja wakati mumewe yuko karibu kufa, yule bwana akamuuliza mkewe, mimi nikifa mke wangu wewe utaolewa? Akamwambia mimi nitaolewa. Utaolewa wakati gani? Amba mimi nitaolewa kaburi lako likikauka tu. Si likichimbwa kaburi mchanga bado kwa maji maji. Kwa hiyo likikauka lile kaburi mimi nitaolewa, tafuta mtu anioe. Akamwambia yule bwana akakata roho. Basi tuambiwe huyu bibi alikaa miaka 10. Kila akipita ona kaburi liko chapa chapa maji. Kila akipita ona kaburi liko chapa chapa maji. Siku hiyo jioni iliyopita aona mtoto wa mke mwenzake amwaga maji kwenye ile kaburi. Mbona masaa baba aliniambia ni mwage ile kaburi maji kila siku kabla hajafa. Yeye asubiri kaburi likauke aolewe. Basi miongoni mwa sifa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huwapenda waja wake wakijipamba nazo ni sifa ya uadilifu.
Mtu kuwa na uadilifu katika hukumu zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpenda kwa zile hukumu anazofanya kwa uadilifu wake. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa sallam alisema, hatana na Fatima akaja akaiba, tutamkata mkono. Kuonesha kwamba hukumu zake haziangalii nani, zaangalia hukumu yataka nini. Na hapa ndio uhakika wa dini ambapo kwamba wafaa mtu ajipambe nao. Sifa miongoni mwa sifa au sifa nyingine ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda wenye kujipamba na sifa kama hizo, at-tawwabuna, wale wenye kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wenye kutubia. Mwenyezi Mungu asema alipokuja kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil mahidh qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidh, mpaka mbele ya aya Mwenyezi Mungu akasema fa idha tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah, wanapokuja kutakasika wanawake waendeeni namna Mola alivyokuja kuamrisha. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kuwa na sifa ya tauba na yuwapenda wenye kuwa na sifa ya kujitahirisha. Tauba, kila mmoja kati yetu ndugu zangu ni mkoseaji. Man dha alladhi ma saa qattu wa man dha alladhi lahu husna faqat. Imam Shafi asema nani ambaye kwamba amali zake zote ni njema? Hakuna. Na nani ambaye kwamba katika amali zake hakuna uovu? Nani ambaye kwamba hajafanya maasia? Hakuna. Na nani ambaye kwamba hajafanya kheri? Hakuna. Kila mmoja ana kheri na kila mmoja ana mabaya ameyafanya. Tofauti ni twashindana tu. Kuna ambaye kwamba maovu yake ni mengi kuliko mema yake, na kuna ambaye kwamba mema yake ni mengi kuliko maovu yake. Lakini kila mmoja ana maovu na kila mmoja ana mema. Kwa kuwa tuna maovu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuhitaji turejee kwake kila wakati. Inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu yuikubali tauba ya mja wake mwida roho haijafika katika mitilinga. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kutupigia mfano akasema, inna Allaha afrahu bitaubati abdihi, Mwenyezi Mungu yufurahi zaidi na tauba ya mja wake min ardhi min abdin au min rajulin, kuliko mtu ambaye kwamba dhalla birahilatihi, amempoteza kipandwa chake. Wa alaiha ta'amuhu wa sharabu, kwenye kipando kulikuwa na chakula na vinywaji, kile kipando akampotelea. Fi ardhi falatin, katika ardhi ya jangwa. Mtume apiga mfano kwamba Mwenyezi Mungu yuifurahia tauba ya mtu kuliko mtu ambaye kwamba amepoteza kipandwa chake. Kipandwa kile juu kina chakula, kina kinywaji, kipando kikampotea katika ardhi ya jangwa. Akatafuta kipando chake katika zile ardhi, hatta idha ais, mpaka alipokuja kukata tamaa. Wa awa ila dhill, akaja katika kivuli akatulia, ashakata tamaa kwamba sipati tena mimi chakula wala maji yangu wala na kinywaji. Akaenda kwenye kivuli akasubiria pale, akapata usingizi ghafla. Falamma ntabaha, hadithi yatuambia alipokuja kupambaukiwa mtu kama yule, fa idha birahilatihi amama, ghafla yuwaona kile kipando chake mbele zake. Wa akhadha bizimamihi, akashika zile kamba za kile kipando. Waqala, kisha akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, Mwenyezi Mungu mimi ni Mola wako na wewe ndio mja wangu. Akhtaa min shiddati alfarhi, huyu mtu amekosea kwa ule ukali wa kufurahi. Kwa hiyo hii furaha alionayo huyu haishindi furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomuona mja amerudi kwake. Ni mfano Mtume kwa yupiga, amekosea kwa ule ukali wa kufurahi. Na mara nyingine watu hukosea sana katika shida ya kufurahi, ule ukali. Yule bwana mmoja alipokwenda zake Makka akaona Al-Kaaba ndo hii, hajawahipo wala hakusawirisha katika maisha yake kwamba atakuja kuona Al-Kaaba katika maisha yake. Leo ameiona Al-Kaaba ndo hii, wanaokuja watu kila mwaka. Auliza niombe nini? Asema hapa omba utakacho, katika ardhi tukufu, ardhi safi. Basi kwa ule ukali wa kufurahi na furaha imemghilibu, asema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Dua ya chooni akaiomba mbele ya Al-Kaaba. Akosea kwa sababu ya ule ukali wa furaha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo watu hukosea. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambie ya kwamba Mwenyezi Mungu hufurahi zaidi kuliko mtu anapokosea maneno kwa ukali wa kufurahi. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kurejea kwake, at-tawwabun, na Mwenyezi Mungu yuwapenda wale wenye kuwa na sifa ya kujitahirisha, wenye kuwa wasafi. Na kujisafisha sio nje, ikawa mavazi yako ni masafi, Kutoka juu mpaka chini, ukionekana ukawa ni mtanashati, mtu mzuri, msafi, lakini ndani ikawa moyo wako ni mchafu. Jisafishe ndani. Mtume alipokaa na masahaba, akaja mtu ameingia ndani ya msikiti fulfulu sha'r, rathatu thiyab, nguo zake matambara, nyele zake timtimu, akaingia pale ndani. Tuambiwe huyu mtu wala watu hawana habari naye. Kaingia ameswali, ametoka. Mtume awauliza, ma ta'uduna hadha, mwamuonaje huyu? Akamwambia huyu hariyun idha khataba an la yuzawwaj, huyu hataki posa, haezi kupewa mke. Wa idha talaba an yurad, na hataki omba pia aregeshwe, hafai kupewa. Basi Mtume akakaa, ghafla akaingia bwana msafi, anukia, labda pengine mlangoni kule ile spray yake huku tumeipata. Kaingia akaswali akatoka. Mtume akauliza maswahaba, wama ta'uduna hadha, na huyu mwamuonaje? Asema huyu hariyun idha khataba an yuzawwaj, huyu akiposa tu apewe, hata bila kuposa aulizwe, ushaoa bwana? Mimi na binti yangu. Manake anavyoonekana aonekani mtu msafi mzuri. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia, huyu na yule, yule ni mbora kuliko hawa milioni wajaze ulimwengu, yule mmoja, kwa sababu ya zile sifa alizokuwa nazo. Usafi wa ndani yake ni msafi mzuri kuliko nje yake. Mtume amekaa na masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum, ghafla yotoka bwana aseme, Mtume asema, min huna sayatlu alaykum rajulul janna, jamani mnaona hii njia, atawatokezeeni mtu wa peponi. Akapita bwana pale mchafu, nywele zake timtimu, akienda zake. Siku ya pili Mtume amekaa tena masahaba, awaambia tena, min huna sayatlu alaykum rajulul janna, hapa atatokeza mtu wa peponi. Wamekaa, fatalaa nafsu rajuli min nafsi almakan ala nafsi alhay'a, akatoka mtu yule yule sehemu ile ile, pambo lile lile. Siku ya pili. Siku ya tatu Anas ibn Malik hakuweza kuvumilia, akamfuata yule bwana nyumbani. Akifika yule bwana kuangalia ana kipi akifanyacho cha zaidi kutuliko mpaka Mtume aseme huyu yuko duniani lakini ni mtu wa peponi. Asema nimekaa kwake siku tatu, lakini hakuwa na lingine zaidi ya swala za faradhi, na akimaliza isha hulala mpaka alfajiri. Hana qiyamu layali wala sijui kufunga mtana wala kufunga nini, hana sijui siku nyeupe, ni swala zake za faradhi tu kama za kawaida. Siku ya tatu Anas amuuliza, una amali nyingine zaidi ya hizi ufanyazo? Na hapo ndio utaona ile pupa ya maswahaba kutaka kufanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atawapenda nayo. Yule bwana amwambia, inni la ajidu fi qalbi, mimi ndugu yangu sipati moyoni mwangu bughdhan wala hiqdan wala hasada, moyoni sina chuki, moyoni sina hasad, sina kuchukia mtu. Huyu amesafisha ndani. Kuwa utakavyokuwa, vaa nguo ya viraka 70, lakini ndani ikiwa mkusafi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mola yuangalia wapi umeelekeza amali yako. Rubba amalin saghirin yukabbiruhu an-niyya wa rubba amalin kabirin yusaghiruhu an-niyya. Huenda amali ikawa ni ndogo sana, lakini nia yake ikaiboresha ile amali, na huenda amali ikawa ni kubwa, lakini nia yake ikaidogosha amali ile. Kwa nini? Kwa sababu ya usafi wa ndani. Ndugu zangu, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.